Na mimi niwaambie ndugu zangu, kwenye nchi ya Tanzania 1961, nikimaanisha tangu tunapata nini uhuru, hakuna timu yoyote iliyotengeneza standard kubwa kwenye mashindano ya kimataifa kama Simba Sport Club. Hoja ijibiwi na matusi na kejeli. Mimi nataka wewe unijibu, tangu umepata ufahamu ni timu gani imecheza robo finali mara nyingi zaidi ya Simba?
Simba.
Yanga na miaka zaidi 20 na ngapi hajacheza kwa nani group stage, si ndio? Lakini Yanga ilikuwa hajacheza mashindano ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa muda mrefu sana. Nafikiri tumeshuhudia kwenye miaka mwaka jana. Makosa ya Che Malone haiwezi kenda kaiondoa Simba kwenye ubora wake. Yale makosa ni ya kimpira, Mwanaisha.
Na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mtu wa mpira Dosa Yanga, shabiki kinakindaki wa Young Africans na mwanachama wa Young Africans, msema ukweli huyu.
Na mwanachama usisahau. Hilo muhimu sana la mwanachama.
La wanachama.
Muhimu sana.
Sio shabiki oya oya wewe.
Mwanachama yani ni muhimu sana hilo.
Kadi namba ngapi Dosa?
Namba sijaikariri, lakini pia umenipa jambo la msingi, nitabidi nifanye hivyo. Niambie rafiki yangu.
Safi mzima wewe.
Aisee, Mungu ananisaidia, niko 100% mzima kabisa. Yep.
Mpira jana umeuona?
Mechi nyingi zilikuwa, kuna El Clasico, kulikuwa Manchester United na Arsenal, mechi zilikuwa nyingi. Sijajua unazungumzia mechi gani.
Mbappe jana ulimuona?
Katepeta.
Kate ameloa.
Hatari sana. Bonge moja la mechi. Of course tumeenjoy sana. Niambie.
Ndio. Dosa, tuanze na mechi ya kwanza ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo dakika 90 zinatamatika, Simba anaondoka na sare ya bao 1-1, alama moja ambayo anamfanikisha kutinga katika hatua ya robo finali. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani na matokeo yale, kwa namna ambavyo kikosi cha Simba kinavyoendelea, unawaona wapi?
Kwanza nishukuru na kwa namna nilivyotazama mimi mpira, nimeutazama kwa engo tofauti tofauti. Lakini mimi naamini Simba alikwenda Angola kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuhakikisha anapata alama moja, jambo la pili ni kuhakikisha anakwenda hatua ya robo finali. Hayo ndo mambo aliyowafuata Simba Angola. Lakini vile vile lazima umpongeze sana Simba kwa namna alivyocheza mpira dhidi ya Bravos. Unajua nyinyi wanahabari ni mashuhuda, hakuna timu yoyote iliyosafiri kutoka nchini kwao kwenda Angola afu ikashinda. Wala hakuna timu yoyote iliyosafiri kutoka nchini kwao kwenda Angola afu ikapata angalau alama. Ni Simba peke yake. Kwa hiyo kuna sababu zozote za kuipongeza Simba. Kuna sababu zozote za kuizungumzia Simba, wanachokifanya ni kikubwa zaidi kuliko jambo jingine. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo ulikuwa ni bora, ni mchezo ambao 90% Simba aliwatawala kwa kiasi kikubwa sana. Na kama Simba wachezaji wao mfano kina Kibu Denis wangeamka vizuri, basi Simba wangeshinda angalau goli 3. Lakini inawezekana tu wachezaji wa Simba kuamka vizuri, hususan Kibu Denis, ndio ilopelekea kupata alama moja kwa Simba Sports. Lakini kwangu mimi nimewapongeza sana na nawaona mbali sana kwenye hatua zijazo.
Unaona mbali.
Yeah.
Unaona wapi Dosa?
Simba ameshacheza robo finali mara nyingi sana. Sana. Na mimi niwaambie ndugu zangu, kwenye nchi ya Tanzania 1961, nikimaanisha tangu tunapata nini uhuru, hakuna timu yoyote iliyotengeneza standard kubwa kwenye mashindano ya kimataifa kama Simba Sport Club. Imecheza mashindano kwenye hatua robo finali mara 6 mfululizo. Lakini ukitafuta jumla, Simba na jumla mara 7 kwenye hii miaka 10.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sababu yoyote ya kuizungumzia Simba kwenye positive chanya. Tanzania kuna timu nyingi. Kuna Azam, kuna Namungo, kuna Coastal Union, lakini vile vile kuna Mtibwa Sugar. Lakini hizi timu zote hakuna hata timu moja iliyofikia maendeleo ya nani?
Mbona Yanga hujamtaja hapa?
Sasa kwani lazima nitaje timu zote? Kwani Singida nimemtaja?
Umemtaja
Dodoma Jiji nimemtaja? Ngoja.
Hey.
Dodoma Jiji nimemtaja?
Hawa washiriki sana michuano ya kimataifa.
Namungo si nimemtaja?
Hey, hey.
Si ndo anashiriki mashindano haya? Coastal si nimemtaja? Si ndo anashiriki mashindano haya?
Anashiriki. Hey.
Azam nimemtaja, sikumtaja?
Umemtaja.
Mbona shiriki ya kushiriki?
Mbona Yanga hukumtaja Dosa?
Sasa wewe una lazima mimi nitaje hivyo? Eh?
Mbona Yanga umemwacha?
Kwa hiyo unataka lazima nitaje Yanga. Sawa, tuje.
Si umezungumza
Unajua, sikiliza Mwanaisha, sikiliza. Unajua hoja inajibiwa kwa hoja. Hoja ijibiwi na matusi na kejeli. Mimi nataka wewe unijibu. Tangu umepata ufahamu ni timu gani imecheza robo finali mara nyingi zaidi ya Simba?
Simba.
Kwani mimi nimebisha Dosa? Ndio maana nikakuuliza.
Sasa
Kwani mimi nimekataa?
Taja mpinzani wa Simba kacheza mara ngapi robo finali?
Young Africans. Majibu anayo.
Yaani tangu mapinduzi ya nani? Ya habari yanaifika nchini Tanzania. Si ndio? Yanga na miaka zaidi 20 ngapi hajacheza kwa nani group stage, si ndio? Lakini Yanga ilikuwa hajacheza mashindano ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa muda mrefu sana. Nafikiri tumeshuhudia kwenye mwaka jana, msimu uliopita.
Mwaka jana.
Si ndio? Huko nyuma alishai kufanya hivyo. Lakini ukiondoa kwenye mashindano ambayo Yanga alikwenda kucheza finali ya CAF Confederation, si ndio?
Shirikisho.
Mpaka sasa Yanga ndo anacheza robo finali ya ngapi? Ya pili. Unaona hesabu hizo?
Ndio.
Lakini ukimwangalia Simba kwenye hiyo miaka 10 ambayo mimi naizungumza, miaka 20, Simba kacheza mara 6 mfululizo. CAF Confederation mara 2, lakini kuna mara 4 mfululizo wa CAF Champions League. Pia kuna mara moja ya CAF Champions League kwenye hii miaka. Kwa hiyo lazima tukubali heshima ambayo Simba amefanyaje? Ametengeneza. Ndio maana kwangu mimi nasema ni bravo sana kwa Simba kwa kile anachofanyaje? Alichokifanya. Na Simba kucheza robo finali sio story. Angalia Simba hivi sasa anatafuta nini? Simba anachokitafuta hivi sasa ni kucheza hatua ya nusu finali. Angalia Yanga sasa hivi anatafuta nini? Anatafuta alama 3 kuliko kucheza robo Kwa hiyo unaona tofauti.
Finali.
Kwa hiyo kwangu mimi ni pongezi kwa Simba na ni kongole kwa Simba Sport Club kucheza robo finali msimu 6 mfululizo.
Katika mchezo wa jana Che Fondoh Malone amekuwa akizungumzwa sana Dosa, kutokana na lile tukio lake ambalo aliweza kulifanya katika mchezo wa jana na kusababisha bao kwa upande wa Bravos. Sio mara ya kwanza kwa Che Fondoh Malone kufanya makosa kama yale. Simba wanaelekea sasa katika hatua ya robo finali, kule kuna vigogo wengine.
Mimi naamini kwenye kombe la shirikisho ukitaja vigogo Simba pia yupo. Sawa? Kwa hiyo lazima hao vigogo huku lazima ujue huku kuna nani?
Kuna kigogo.
Watakwenda kumalizana wenyewe. Mimi zamani wakati ya kuwa naiangalia Manchester United miaka 2000 mwanzoni, kulikuwa kuna beki mmoja anaitwa Nemanja Matic. Beki huyo kile kikutana Liverpool na Manchester United lazima atoe boko. Lakini ni beki ambaye anakwenda kuiweka salama Manchester United kwenye mechi nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi kosa la Che Malone ni kosa la kimpira, ingawa makosa yake yanajirudia mara kwa mara. Mimi naamini Che Malone Fondoh ni mtu mzima. Mimi naamini Che Malone Fondoh ni professional player. Atakwenda kukaa kwenye media, atakwenda kuangalia makosa yake, atakwenda kwenye vyombo vya kubadilishia nguo, kwenye viwanja vya mazoezi, atakwenda kuclear makosa yake. Ni jambo tu la kawaida.
Simba wanawini wapi kucheza mechi za kimataifa?
Wanawini wapi? Nikiwa unamaanisha nini?
Wanaonekana kufanya vizuri katika michuano ile ya kimataifa. Watu wanakuambia Simba huenda asifanye vizuri katika ligi, lakini kimataifa, linapokuja swala kimataifa, wamekuwa na matokeo yaliyokuwa bora. Ndio maana tunazungumza robo finali kwao sio story kwa sasa hivi.
Simba ameshatengeneza standard muda mrefu. Unajua jambo unapokuwa umelizoea, jambo hilo likupe shida. Inawezekana binadamu anahitaji mwanzo tu wa kutafuta njia, kutafuta nini maisha. Akishaambiwa kwamba haya ndio maisha yangu mimi na naweza nikayapata, basi anakaza. Na ndio maana unaona Simba anapokuja kwenye mashindano ya kimataifa anabadilika sana. Inawezekana kwenye ligi asifanye vizuri, lakini kule CAF Champions League akafanya sawa.
Vizuri.
Kwa hiyo hili jambo ni kawaida kwa Simba. Ila mimi naamini lazima pia wapongeze Simba kwenye uwekezaji wao. Ingawa haujatimia kwa 100%, lakini lazima wafanyaje? Wapongeze. Lakini angalia Simba, kuna nyakati Simba inaleta wachezaji waliokuwa bora sana. Tuliokuwa shuhudia wachezaji wa Simba, wao wametoa goli bora kwenye bara la Afrika. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kuna mchezaji mmoja alikuwa yuko Simba alifunga goli ambalo likachaguliwa goli bora la mashindano. Mashindano ya nini? Ya Afrika. Lakini Simba pia imeshakuleta wachezaji ambao wamefanya makubwa sana kwenye bara la Afrika. Simba iliwahi kumtambulisha Clatous Chota Chama. Mpaka leo icon ya Chama inatambulika zaidi kwenye bara la Afrika kutokana na alifanya makubwa sana akiwa na Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba anachokifanya wao wenyewe wanajua. Siwezi nikawazungumzia sana, lakini ukiangalia ndani ya uwanja Simba wamekomaa zaidi kuliko timu nyingine kwenye kombe la shirikisho. Naona kabisa Simba anaweza akatusurprise msimu huu kwenye kombe la nini?
La shirikisho.
Tusubiri siku na saa zifike.
Unamuona akienda kufanya kama alivyofanya Young Africans?
Ana deni kubwa sana Simba. Na moja deni ambalo Simba linamuumiza kichwa ni kutokana mtani wake Yanga African kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Naamini hilo kila Simba akilisikilizia, kila Simba akilifikiria linaumiza kichwa. Ukisikiliza interview za kina Kibu Dennis, wanasema sisi hatutaki kucheza fainali.
Sisi kama wana Simba malengo yetu ni kuleta kombe la Afrika. Maana yake ni nini? Maana yake Simba wanataka kumaliza stori za Yanga kucheza hatua za nini? Za fainali. Kwa hiyo kama Simba wakiendeleza na mikakati yao, kama Simba wakiendelea kujiimarisha zaidi, na naamini wana mwalimu bora sana. Wakikaza, wakipambana, Simba naiona hatua ya nusu fainali na fainali zaidi.